The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show. Yes, najua mlikuwa mmetumiss na ndio tumerudi hivyo eh. Mboni Show 2020 tumerudi tukiwa tuna mambo mengi mazuri kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu wa The Mboni Show. Leo tuko tofauti, lakini ndio mtakuwa mnaona mambo tofauti tofauti mengi katika The Mboni Show 2020. Kama ilivyokuwa ada, Mboni Show tunafanya Giving Back to Community ikiwa ni objective 5 katika The Mboni Show. Ikiwa ni siku ya wanawake duniani, leo sisi Mboni Show pamoja na UBA Bank tuliamua kwenda CCBRT hospitali kwa ajili ya kutoa msaada kidogo tu kwa kile ambacho tumejaliwa The Mboni Show pamoja na UBA Bank kama giving back to community kwa wagonjwa wa fistula. Thank you so much UBA Bank kwa kuweza kuwapa furaha, kurudisha furaha kwa ajili ya wagonjwa ambao ni waathirika wakubwa ni wanawake. Naitwa Mboni Masimba kutoka The Mboni Show. Kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2020, The Mboni Show tumeamua kufanya kitu kama kawaida yetu ilivyokuwa ada, giving back to community. Nadhani waandishi mnajua kabisa The Mboni Show huwa tunafanya sana giving back to community. Kwa hiyo katika yale maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, nikasema mimi ni mwanamke, nafanyaje kwa ajili ya siku hii maalum duniani? Nikasema basi ngoja nitafute watu ambao tunaweza tukafanya hiki kitu kikawa poa. Kwa hiyo nikawatafuta UBA Bank ambao mara nyingi huwa nashirikiana nao sana kwenye Giving Back to Community. Mwaka jana pia nilishirikiana nao katika ile Ramadhani Iftari na watoto yatima. Na bila kusahau nikawatafuta Bahari Cosmetic Limited kwa ajili ya kuweza kunifanikisha tuweze kufanya kitu kwa ajili ya siku ya wanawake duniani hapa CCBRT.
Tunashukuru sana kwanza kwa uwepo wako hapa kutusaidia sisi United Bank for Africa pia kutoa misaada kwa kina mama ambao wana tatizo la fistula. Sisi kama wanawake tunajua kabisa hawa kina mama wana tatizo kubwa sana. Sasa katika kusherekea hii siku kuu ya kina mama duniani, tumeona ni vizuri sana na wao wakajisikia kwamba ni sehemu ya wanawake ambao wanathaminiwa na mchango wao pia katika jamii ni zaidi ya matatizo walionayo. Kwa hiyo tukasema tuje tuwape faraja kwa kushirikiana na The Mboni Show, tufanikishe hii siku na hawa kina mama nao waweze kujisikia vizuri.
Kwa jina naitwa Lucy Lushiku. Mimi ni mkurugenzi wa Bahari Cosmetics, na leo tumekuja hapa CCBRT kwa ajili ya kujumuika na wamama pia pamoja na ndugu yangu Mboni. Nimefurahi kwa kweli kuwepo hapa na nimefurahi kuwa part ya wamama pia. Kama mimi pia ni mama, ningependa kwamba niwe na jumuika pamoja na wamama wengine.
Mimi naitwa Brenda Msangi na ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT. Kwanza kabisa nimefurahi sana kwa sababu leo wamekuja wanawake wa nguvu kuja kuwatembelea wanawake wengine wa nguvu. Si ndio jamani? Namshukuru sana Mboni kwa sababu Mboni ameweza kuwatafuta wadau wengine. Kwa kweli sisi kwetu ni faraja. Na Mboni sio mara yake ya kwanza kuja. Kwa hiyo namshukuru sana Mboni kwa sababu hichi kitu kwa kweli au hawa kina mama wako moyoni mwake. Kwa hiyo nakushukuru sana Mboni na tuendelee kwa sababu hawa mama bado wapo wengi.
Wanawake oye! Sisi ni wanawake na sisi, si ndio jamani?
Oye!
Tuongeeni jamani, sisi si wanawake. Sisi ni wanawake na tumekuja kusapoti wanawake wenzetu. Msituambie eti imekosi bei gani. Kila siku naambiaga sadaka huaga hatusemi price, lakini ukiona mzigo ni mkubwa, mzigo umetosha. Ikiwa Ni siku ya wanawake duniani. Leo nimeamua tukae kikike kike. Ukiangalia venue yetu ina pinkish pinkish, yote ni kwa ajili ya Women's Days 2020. Na leo nitakuwa na wakina mama, takuwa na mshikaji wangu, tunazungumza mambo mawili matatu kwa ajili ya siku ya wanawake duniani. Na ukizingatia leo ni tarehe 8 March 2020, siku ya wanawake duniani. Mama, karibu katika The Mboni Show.
Asante sana Mboni.
Nimefurahi sana sana. Unajua ni mtu ambaye nimekuwa na kusikia na kuona mambo yako mazuri sana mama. Alafu kitu ambacho nimegundua kuhusu wewe, yani siku zote unang'aa. Mama, umkute barabarani, umkute studio, umkute popote, yani unang'aa. Baadaye nitakuja, nataka kujua siri ya urembo wako mama.
Wacha hayo kidogo Mboni, mimi nimefurahi sana kwamba umerudi. You are back my girl.
Asante mama.
Unajua fani haiachwi.
Thank you mama. I know.
Mtu huachi fani.
Unapumzika.
Unapumzika kidogo ya okay.
So unajua mambo mengi. Nimesahau by the way. Jamani, 2020 narudi nikiwa Mrs. Tajiri.
Oh yeah.
Msinune. Lilian, niambie my girl.
Yes, my darling.
What's up?
Ongera, Mrs. T.
Yes, Mrs. Tajiri.
Uko vizuri.
Mrs.
Mama, mume wangu tajiri.
nani? Jina la mumewe Tajiri.
Yeah.
Yes, anaitwa Ali Tajiri.
Na ni tajiri kweli mama.
Insha Allah.
Ana ni tajiri haswa.
Hajawa tajiri, atakuwa tajiri zaidi.
Atakuwa, ndio maana anasema insha Allah.
Kabisa kabisa.
What a coincidence.
Mama.
Tumevaa African print jamani.
Jamani bwana. Alafu unaweza ukafikiri tumeambizana eh?
Ndio hicho nimejishangaa, naona Lilian hivyo, mama mavazi yake kama kawaida, mama pale mavazi yake kama kawaida. Nikasema leo imekuwaje? Karibu Dr. Dina Richard Mbaga katika The Mboni Show.
Nakushukuru sana, nimefurahi sana kuwa hapa. Mandhari inapendeza, nadhani na maneno yatakuwa mazuri.
Okay. Unajua Mama Terry ni sura ambayo inaonekana, watu wanamjua. Lilian, yani hawa watu sina haja ya kuwatambulisha, lakini Mama Dina, Dr. Dina, labda kwa yule mtu ambaye hajawahi kukuona, hajawahi kukusikia katika The Mboni Show, hebu tuambie kidogo, wewe ni nani, unafanya nini, unapatikana wapi?
Nakushukuru sana. Katika show hii mimi nawakilisha Women Fund Tanzania. Women Fund Tanzania ni mfuko ambao unatoa ruzuku kwa kina mama kuanzia ngazi, sipendi kusema ngazi ya chini, kuanzia vijijini mpaka katika ngazi ya taifa. Kama Dina Mbaga, mimi ni kazi yangu ni mwalimu, nimefundisha kuanzia ya sekondari, vyuo vya elimu ya taifa mpaka chuo kikuu. Ni mstaafu lakini sijachoka. Kwa hiyo sasa hivi niko katika masuala ya harakati za ukombozi wa mwanamke.
Wow. Nadhani mambo yanazidi kuwa moto. Thank you so much. Venue mnaiona, venue nzuri kweli. Hapa panaitwa Elan Cave, wako hapa Masaki, wao ndo wametupa hii venue yetu ya leo kwa ajili ya mada yetu kuhusu wanawake. Sasa sijui naita team kwa sababu leo sio Mboni tu peke yangu, leo tuko wote wanne tunashirikiana katika kuzungumza masuala ya wanawake, jinsi ya mwanamke kujitambua, haki zetu katika siku ya wanawake duniani. Mama, unaizungumziaje siku hii muhimu kwa ajili ya wanawake?
Unajua siku hii hata isingekuwepo manake mwanamke hana siku moja. Sema kwa heshima kwamba tunamkumbuka mwanamke, lakini ni mwanamke ni kiumbe ambaye yuko kila siku, kwa sababu kila siku shughuli za mwanamke zinaonekana. Na mimi wakati mwingine huwa napata wazo, nafikiri tu kwamba hivi kungekuwa siku moja wanawake wote wakasema walale tu nyumbani, yani wasionekane kabisa, hata nyumbani, yani wajifungie chumbani, wasionekane, yani hapa duniani pasiwe na mwanamke, ingekuwaje?
Wajifungie.
Mimi nadhani ingekuwa kituko cha ajabu sana, lakini kwa sababu wametambua umuhimu wa kuwa na siku ya wanawake. Sijasikia siku ya wanaume duniani, nasikia tu Father's Day.
Yeah, kuna Father's Day.
Lakini iko siku ya wanawake duniani, ni siku kubwa sana kwa wanawake. Na kwa nini wanaweka vile? Kwa sababu mwanamke ni pamoja na umuhimu wake wote katika maisha, lakini ni kiumbe ambaye anakandamizwa sana na mfumo dume. Labda tunavyoendelea tutauzungumzia zaidi. Kwa hiyo imeonekana kwamba ionekane kwamba kuna juhudi fulani za kumpa wadhifa wake na heshima yake mwanamke huyu, basi tufanye siku yake.
Lakini siku hii inategemea inafanywaje? Ni sherehe tu kusherehekea tu, ama kunakuwa na malengo ambayo kila mwaka kunakuwa na malengo fulani ya mwanamke kuweza kumweka katika nafasi yake katika jamii. Sasa siku hii inakuwa na kauli mbinu. Kauli mbinu ya mwaka huu inasemaje?
Inasema each for equal.
Kila mmoja kwa usawa. Kila mmoja kwa usawa. Lakini pia inasema kwamba huu usawa unawezeshwa. Usawa huu ambao tunauzungumzia kila mtu kwa usawa, lakini usawa huu unawezeshwa.
Kwa usawa.
Hebu Kiingereza chake wanasema nini hapo?
Mwenzangu hapa Kiingereza bana, unajua kila mtu na lugha yake mama. Hapa kwenye Kiingereza ndio nimpe Lilian asome.
Ile kusoma tu manake Lilian soma.
Wapi? Wapi?
Enabled.
It's here.
Mboni bwana.
Unequal.
Okay, each for equal. An equal word is an enable word.
Yeah, an equal world is an able world.
Is an enable word. Yeah.
Dunia ya usawa ni ile ambayo inawezeshwa kuwa ule usawa. Yaani usawa hauwezi kutokea bila kuwezeshwa.
Usawa hauwezi kutokea.
Yeah.
Okay, hayo ni mawazo ya Mama Terry. Bado tupo. Nimsikilize naye Lilian anazungumzaje kwenye hili.
Unajua mimi napendaga sana mawazo ya Mama Terry. Mama Terry siku zote kazi yake ni kupambana na kuhakikisha kwamba anaweka sukari around a woman na kumappreciate mwanamke, na that is a job of every woman. Lakini mimi siku hii ya wanawake ninataka tuiangalie. Mimi naiangalia kitofauti, naiangalia kosa la mwanamke, kosa la mama. Kwa sababu mwanamke tumekuwa mboni tunambeba sana. Tunasema anaumizwa, tunasema anahangaishwa na vitu kama hivyo, na tunajaribu kumtafutia haki na usawa kama ni nini ninavyosema.
Okay.
Lakini huyu mwanamke tunasahau kitu kimoja, mwanamke huyu kuna makosa mengi sana anayafanya. Na kosa la kwanza analolifanya ni kumuumiza mwanamke mwenzake. Akimuumiza mwanamke mwenzake, there is no way akawa sawa na akawa okay. Na ndio maana unasemaga kama lile neno lako mama kama is whatever that word. Utakachomfanyia mtu basi na wewe kinakurudia.
Na wewe kitakurudia.
Mwanamke huyu anaumiza. Yaani wewe sasa hivi mbone tukiongelea enemies, tukiongelea watu wanaokuchukia, tukaangalia na percentage ni wanawake.
Yeah.
Ukitafuta mtu anayekusupport zaidi ni wanaume ndio wanakusupport. Hata leo nitakusema, nimetoka kusema nikiwa nina order Uber, nikiona jina la mwanamke siwafichi, mimi huwa nina cancel, natafuta mwanaume.
Tutakuja huko. Why?
Why? Because when it comes to a woman ni tofauti kidogo, tunaumizana sana. Kwa hiyo ananiumiza kwa sababu either utaingia kwenye Uber na kabla hujaona chochote kile, unaweza kuingia kwenye Uber alafu akaandika message kwenye group akasema nilikuwa na Lilian Mwasha leo.
Sasa huyu mwanamke wa Uber wewe anakuumiza vipi Lilian?
Alafu kumbe Lilian Mwasha mwenyewe ndio vile, ndio kumbe ndio alivyo. Yaani kumbe ni wa kawaida, kawaida sana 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 my dear, sana.
Ulishawahi kukutana na hizo message au unahisi tu?
Au unaingia saluni, unaenda kutengeneza nywele and everything, unapigwa picha na mwanamke pasipo wewe kujua, zinarushwa kwenye group. Kama juzi nilikwenda Mwenge, mshikaji wangu nimemwona ametengeneza kucha za 5,000, nikasema mashallah na mimi nataka. Nikaenda nikajichanganya kule, nikaanza kutengeneza kucha, picha imepigwa imerushwa. Aliyepiga ni mwanamke. Ha, kumbe naye anatengeneza kucha kwenye za 5,000.
Za 5,000
And you know, so kwangu mimi ninataka hii siku ya wanawake tujitafute na tujitathmini na kuangalia makosa yetu, wapi tunakosea, ili tukisema tunasherekea, nikikwambia Happy Women's Day nimaanishe. Kwa hiyo mimi naiangalia kwa hivyo, na siku ya leo mtasikia matatizo mengi tu ambayo mimi ninayaita kosa la mama.
la mama. Okay.
Yeah.
Huo ni mtazamo wa Lilian. Tuje kwako Mama Dr. Dina, unasemaje kwenye hili?
Mimi ningependa kujikita katika mada ya haki na usawa.
Okay.
Aliyosema Lilian sitaki kuiongezea au kupunguza. Kwa kuwa tunapoongelea mwanamke hatumuongelei mtu mmoja au watu wawili.
Okay.
Wanawake tuko wengi.
Yes.
Ndio.
Na hata katika dunia inajulikana wanawake ni wengi. Kwa hiyo nataka niongee kwenye haki ya usawa. Hii siku ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, kwangu mimi naiona kama kwanza mwanamke ametambuliwa.
Yeah. True.
Na sijasikia siku ya wanaume duniani.
Hamna.
Haijalishi tumetambuliwa kwa udhaifu wetu au kwa yale mazuri tunayoyafanya, lakini kwamba tuna siku. Naiona hiyo siku ndio siku ya sisi kupaza sauti zetu, sio kusherehekea such. Kupaza sauti zetu, kutoa hata haya anayosema Lilian, kujengana, kueleweshana, kushirikishana, kwa sababu hatuwezi kukataa kwamba bado mapambano ya mwanamke katika dunia hii ni yanaendelea, aluta continua, yani hayajaisha.
Yeah.
Na hatukuanza sisi, walianza wahenga wetu. Toka uhuru hapa Tanzania wanawake walishiriki, lakini inapokuja katika kutambulika ni kama vile tulisahaulika. Kwa hiyo katika mapambano yoyote huwezi kuyapata, wazungu wanasema on a silver plate. Inabidi uzungumze, inabidi udai. Tunasema tunadai haki.
Haki.
Tunadai haki na usawa katika uchumi, katika siasa, katika ushiriki wetu wa jamii. Haijalishi jamii inaweza ikakwambia hawa ni mama zetu, hawa ni dada zetu, lakini mimi nasema hiyo ni kupambwa kama unapamba maua. Lakini tunataka tuonyeshwe kwa vitendo kwamba kweli tunathaminiwa inapokuja kwenye uongozi, inapoweza kushiriki katika maamuzi. Kwa hiyo hii siku tuitumie vizuri, pia kuwaelimisha wanaume wajue kwamba sasa hivi wanaume wanaogopa sana, wanafikiria kwamba tunaiteka dunia au tunaiteka nchi kwa kuwa tuko katika ujasiriamali, tuko katika siasa, lakini haitoshi ukilinganisha na wingi wetu.
Na wengi.
Kwa hiyo hii ni nafasi yetu ya kuelimisha, ya kushirikisha, ya kupaza sauti na kumjenga mtoto wa kike ili asije akapitia yale yale ambayo tumepitia, historia isije ikajirudia. Kwa hiyo ni siku muhimu.
Okay. Okay, mpaka sasa okay, mama.
Mimi naomba kuendelezea kidogo hapo Mboni. Mimi nataka kuitazama siku ya mwanamke, nimchukue huyu kiumbe mwanamke, nisichukue nilivyoishi mimi, nimwangalie kijana huyu nataka aweje, nimchukue kijana wa kike. Nataka kumuona siku hii, ningependa tupaze sauti. Nataka kumuona mwanamke akiwa anapata fursa sawa na mwanamume katika elimu.
Ya mwanamume. Okay.
Mwanamke inabidi asome. Nataka kumwona mwanamke baada ya kusoma apate fursa sawa, kama kuna ajira basi aweze kuajiriwa mpaka to the maximum. Tanzania nashukuru Vice President, makamu wa rais ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Hapo tujipongeze kwa kweli. Tanzania nashukuru sasa hivi tuna elimu bure, haibagui mtoto wa kiume wa kike.
Wala kike.
Na wazazi ambao hawapeleki watoto shule wanafuatwa. Wazazi lazima waandikishe watoto waende, na inakwenda hivyo. Nataka kuona mwanamke ambaye hakeketwi, mtoto wa kike ambaye
Hapo hapo. Mama akasema anataka kuona mwanamke ambaye naomba mama tuende break kwa sababu najua hii ni ndefu, itatupeleka pakubwa sana.
hakeketwi, mtoto wa kike.
Kwa hiyo mambo ni mazuri. Tunaenda break, tukirudi tunaendelea.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Tumerudi kutoka break, kuna raha nikiwa na mama zangu wawili, nikiwa na mshikaji wangu, swahiba wangu. Mambo yanazidi kuwa matamu. Thank you so much sponsor wetu ambao mmeweza kudhamini The Mboni Show, tukarudi hewani. Mama, tunarudi pale kwako.
Ndio, ndio.
Ehe, unataka kumuona mwanamke
Nataka kuona mtoto wa kike ambaye hana sababu ya kukeketwa, kwa sababu kweli hakuumbwa mtoto wa kike akeketwe. Jando ni kwa ajili ya mtoto wa kiume, na kuna sababu ambazo si lazima tuziseme zote hapa, zinafahamika.
ya mtoto wa kiume?
Lakini kwa mtoto wa kike ni ukatili, kwa sababu tu eti watu wanaamua iwe hivyo.
Sure.
Nataka kumwona mtoto wa kike ambaye habaguliwi. Nimeshasema ya kisomo, lakini habaguliwi hata kimavazi, habaguliwi hata kwenye kufanya kazi za nyumbani tu.
Mtoto wa kike aweze kupewa nafasi sawa, si lazima kwamba yeye ndio kila kitu atumike nyumbani katika umri mdogo. Afagie yeye, aoshe vyombo yeye, akatafute kuni yeye, achote maji yeye, abebe watoto wadogo zake, abebe yeye, apike yeye.
Apike.
Huyu hajawe mkubwa. Nataka kuona mtoto wa kike akipewa nafasi ya kuwa mtoto, aweze kucheza, aweze kuishi ule utoto wake. Lakini pia nataka kumwona mtoto huyu anapokuwa, anapoanza kimo, apate elimu sahihi ya uzazi. Wanahitaji ile dokta, ni elimu sahihi ya uzazi na nini?
Uzazi na malezi bora.
Uzazi na malezi. Mtoto wa kike aweze kuamua hata anapoolewa ama hata kabla ya kuolewa akiwa anafanya kazi, kwa sababu tukubali tukatae, ni umri ambao anakuwa sexual active. Unaona huyu mtoto ameshapita miaka 18, labda yuko chuo, ni binti wa kike, aweze kujiamulia. Aweze kujiamulia, sasa mimi nataka nianze kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na niweze kujilinda. Najilinda vipi?
Naona dokta una cha kuongezea.
No, ningependa kuendeleza hiyo mada, maana ni mada ambayo inagusa watoto wa kike, inagusa wakina mama. Ni wiki mbili tu, hiyo inaitwa ukatili wa kijinsia. Ni wiki mbili tu zilizopita ilirushwa picha kwenye mtandao ya mama Simiyu kule, amechapwa hadharani na wanawake wenzake, wake wenza, kwa kuwa ameonja nyama ya kuku jikoni. Sasa huu ukatili unazidi.
Imagine.
Kwa hiyo anachoongea Mama Terry ni kwamba inabidi pia turudi katika mila zetu, turudi katika mifumo yetu, maana mifumo ndio inayotukandamiza zaidi ya kila kitu chochote.
Na wanawake ni sisi wenyewe.
Pale mwanzo aliongelea habari ya mfumo dume. Mfumo dume ni kwamba tunaukubali, umejikita katika mila na desturi. Kwa hiyo sisi tunasema mila kuna nzuri, mila kuna zisizofaa. Kwa hiyo inabidi katika hii siku pia wanawake tujitafakari na wanaume pia, maana ni taifa moja, ni jamii moja. Hakuna nyumba ambayo ina nyumba iliyokamilika ina mama, baba na watoto.
Ina mama na baba na watoto. Dr. Dina, ulisema kuna ile picture ilitoka ya mwanamke kutoka Simiyu kapigwa.
Yes.
Kapigwa na nani?
Na mwanamke mwenzake, of course.
Na wanawake.
Yes.
Wanawake wenza.
Sasa hao ni wakina nani? Ni wanawake. Kwa tatizo pia linakuja kwetu sisi.
Thank you. Yes.
Wale ni wanawake ndio wamempiga, ni wake wenza, wanashare mume, wao ndio wamempiga na wao ndio wamesambaza ile picture.
Lakini kuna zaidi ya hapo.
Yeah.
Unajua tunaongea juu ya individual case, lakini chanzo kile ni mfumo dume of divide and rule. Hawa wameolewa wanawake watatu kwenye nyumba moja.
Okay.
Jamani, hebu weka katika ni hii. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kuwin mapenzi ya mume.
Ndo tunaumizana mama hapo.
Kwa hiyo ngoja Lilian, ngoja nikueleze ni kwamba wewe ungeweza kuoa wanaume watatu.
Ngumu sana.
Kwa nini iwe ngumu?
Naanzia wapi?
Kwa nini sasa huyu anaoa wanawake watatu na anawagonganisha?
Na mimi
Kwa hiyo ni mila jamani, tunaongelea juu ya mila, tusiache chanzo.
Okay. Mama, hapo hapo kwenye mila na utamaduni, hebu tuambie hii mila hii yetu sio ndio chanzo cha kutukandamiza sisi wanawake?
kabisa.
Definitely.
Ndio hivyo, ndio maana nasema kuna mfumo dume, kuna mawazo mgando. Haya yote ni kwamba mwanamke anawekwa kama chombo, sio kitu. You see, mimi nasema katika jamii za wenzetu ambao kuna mke mmoja mume mmoja, pale mambo yanakuwa kidogo tofauti, lakini mko watatu, mume ni huyu,
Afadhali hapo.
Moja.
kwa hiyo mna nini? Mnaanza kukandamizana wenyewe kwa wenyewe.
Na kwa nini?
Ehe. No, ni kwamba tumeikubali.
Yaani nachoka mimi.
Kwa mfano katika hii jamii wamekubali ile kwamba mume ndiye anatakiwa kula paja. Hiyo mambo ni ya zamani. Mume ndio anatakiwa kula hii.
Lakini mama, hapo hapo kwenye ndoa, samahani mama wangu. Hapo hapo kwenye ndoa ya mke, mume mmoja wake watatu, mimi nikiwa kama mke nikifuatwa na mwanaume akiniambia nina mke, nina wake wawili, nikiwa kama mwanamke, kwa nini tusilindane? Yaani nina wake wawili, nimekupenda wewe sana, nataka uwe mke wa tatu.
Niko tayari.
Kwa nini nisifuate Mboni na kumwambia mama, husband ananitaka na mimi niwe like why tunafichana na kunazidi kuumizana?
Wanawake pia ni wachache.
Mboni anakuwa surprise kunikuta ndani ya nyumba.
Mama hapa kuna kitu kasema.
Ah, yani mimi kwa kweli.
Ngoja aongee Mama Terry alafu mimi nitaongea.
Inategemea haya mambo jamani, inategemea.
Yaani mimi kwa kweli.
Mimi naomba tusiangalie tu kwenye kesi moja moja.
Moja. Ndio hiyo.
Tunapozungumza siku ya wanawake duniani, ni wa dunia nzima.
Okay. Dunia nzima.
Sawa.
Tunazungumzia mabara yote, tunazungumzia wengi mno.
Sawa.
Leo tutazungumza utamaduni wa Tanzania, lakini hapa hapa Afrika, bara la Afrika, utakuta Tanzania utamaduni wake tofauti na utamaduni labda wa Watswana, waliko Botswana huko, ama tofauti na Wazulu walioko Gauteng huko, au pengine tofauti hata na Waibo walioko Nigeria, ni tofauti.
Na utamaduni wa
Lakini tofauti sana na watu wa Sri Lanka, labda tofauti sana na watu ambao wako Malaysia na Marekani na Latin America, ama walioko India, ama walioko China. Yaani tuzichukulie kuna ufanano fulani wa wanawake. Tusichukulie tu Tanzania, labda Tanzania tuseme kwa mazuri ambayo yanatukwamua kwa sisi Tanzania, lakini kuna mambo ya kufanana kwa wanawake.
Kwa wanawake kama yapi mama?
Mimi naona yapo, naona yapo ya kufanana, naona ya kuaminishwa toka ukiwa mtoto kwamba wewe katika human rights wewe uko less, una mapungufu, wewe una udhaifu ukifananishwa na mwanamume.
Kwa mfano.
Hii tunasema globally, tuache hizi nchi za dunia ya kwanza ambao pengine labda kidogo ni tofauti kwao, labda wenzetu wamefundishwa wakaweza kwa mabavu vile vile wakataka kujikwamua, wana mambo machache yanayowakandamiza, lakini si kama labda nchi za Latin America ama nchi za Asia ama nchi za Afrika. Unakuta hata binti ameolewa, hata kama amesoma akawa na PhD yake kaolewa, pengine ni ujauzito wake wa kwanza, anapita madukani anaona nguo za watoto wa kike, vigauni vizuri, anatamani mtoto wake azaliwe awe wa kike amvalishe. Lakini upande wa pili anaona mume wangu atafurahi zaidi iwapo kama nitazaa mtoto wa kiume na wakwe zangu.
Mtata mtoto wa kiume.
Kwa hiyo lile lenyewe tu, ile yenyewe ya huyu binti kuweza kufikiri ni kizao wa kiume mume atafurahi zaidi, inaonyesha kwamba tayari mtoto wa kike pale thamani imeshuka.
Yeah. Imeshuka.
Tuangalie, sema huyo binti hata mawazo hakuwa nayo, lakini akazaliwa mtoto wa kike, mwanamme yuko na wenzia, akaulizwa, kume mama, tunasikia amejifungua mtoto gani? Ah, kapata mama angu. Hapo ndo anajiridhisha kwa sababu mtoto wa kike.
Au kapata baby baba
Oh Lord,
Unaona?
wanasema
Wako wengine wanasema akaleta Bamedi tena bwana, lakini wengi labda nimepata mama angu.
Dume.
Lakini kama ni mtoto wa kiume sasa, dume bwana, wewe ulitegemea nini?
Jembe. Umepata jembe.
Pata jembe. Sasa pale inaonyesha nini? Sasa sisi wanawake tumekandamizwa kwa kuaminishwa.
Haki sawa, kwa sababu mimi na imani, unajua mwanamke tunafanya kazi ngumu sana kuliko mwanamume. Naomba tuende break nikiwa na washikadau wenzangu hapa, tukiwa tunazungumza mambo mawili matatu kwa ajili ya kwako wewe mwanamke ambaye unaangalia The Mboni Show sasa hivi. Tunaenda break, tukirudi tunaendelea.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Yes, tumerudi toka break.
Mboni Talk Show.
Mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanashamiri.
Mboni Talk Show.
Unajua tuko hapa tunaona kama muda hauendi, yani kama muda hautoshi tuongezee muda mwingine, lakini ndio hivyo, inabidi tulipe bill za watu, mabosi wanataka tulipe matangazo. Dokta, ulikuwa unataka kutopa kwa Mama Terry.
ya sio sana kwa Mama Terry. Nataka tu turudi kwenye mambo ya usawa na haki.
Ndio.
Tunasema kwamba mwanamke ajitambue, na hatuwezi kutoka nje ya mifumo kandamizi. Wanawake Tunafanya kazi kubwa. Nakumbuka nilitembelea Afrika Kusini, tukawa tuko katika tour. Mama mmoja mzungu akaniambia, Afrika ingekuwaje bila wanawake? Wanawake tunawajibika, wanawake tunafanya kazi, lakini inapokuja katika rasilimali tunasahau
Imagine. Sana.
Sana.
Na ndio maana inapokuja hata katika mambo ya uchumi, wanawake tunawekwa like second class citizens. Kwa hiyo katika hii siku ya wanawake ambayo tunapigania haki na usawa, inabidi pia tudai haki yetu ya huu mchango mkubwa tunaotoa. Kumbuka wanawake ndio wanaofanya kazi nyingi katika nchi hii, lakini hatulipwi kwa hizo kazi. Kwa kuwa tunasema hizo ni kazi za mama, hizo ni kazi za wanawake. Tunalima, tunalea watoto, tunalea wagonjwa, tunalea wazee. Share yetu iko wapi? Ya taifa iko wapi? Iko wapi? Tunabeba ndoo bado, tunabeba kuni kichwani. Where is our share? Share yetu iko wapi? Kwa hiyo naposema tupaze sauti, tupaze sauti kwa mapana yake.
Hapo hapo Dokta, naomba nijazilizie kabla Mboni hajaongea. Umeongea kwamba mwanamke anawekwa second class citizen. Mimi nataka kusema mwanamke unawekwa second class citizen because you are putting yourself there. Mwanamke mwenyewe unajiweka second class citizen kwa sababu gani? Unasahau utu wako na kufikiria sana kuhusiana na mwanaume na kutaka kumweka mwanaume juu. Fine, kazi yetu sisi ni wasaidizi wa wanaume, lakini unajisahau mpaka ile furaha yako Mboni, na kujaribu kufanya mwanaume basi afurahi zaidi, na unajisahau wewe mwenyewe. Mwanamke umezaa wakati uko kijana, miaka yako 20, 25, unakutana umeshafikisha 30 na unakutana na mwanaume anataka kuposa kukuoa. Ushanielewa? Anataka kukuoa na kuuliza, baby I love you, I want to marry you, asante. Do you have a child? Mtoto ulimchukua ukampeleka kijijini, unamkana mwanamke, unakana kwamba una mtoto. Sijui unanielewa. Unakana kwamba una mtoto, mwanaume anakuchukua mtoto wako kule, anajua kabisa kwamba mama yangu ameolewa.
Ameolewa.
Anatoka kijijini anakuja nyumbani. Akija nyumbani unamwambia kabisa huyu sio babako, huyu mwambie wewe ni mdogo wangu.
Uncle.
Kwa hiyo mwanao anamuita huyu baba shemeji, sijui ndo shemeji, maana sasa inakuwa ni kitu cha ajabu. Huyu mama umezaa na hawa watu, umezaa na huyu baba, una watoto wadogo. Watoto wadogo wanamuita dada yao mama mdogo. Why am I saying this? Ninaumia jamani, mimi ninaumia na niko hapa kwenye kosa la mama. Yaani huyu mwanamke inabidi tumsaidie. Yes, tumekuwa tukitetea, tukipiga makelele na kusema mwanamke anawekwa chini, lakini yale yale mama aliyoyasema Mama Terry ya kuhusiana na mambo ya mila. Mimi nafikiri zile mila mwanamke tumezichukua, tukazimeza na tunaziishi kuliko hata wale wenyewe ma ancestors waliolala kutengeneza mila. Kwa hiyo tusaidiane kwenye hilo. Women's Day ndio hii, basi tujaribu kubebana.
Okay.
Mwanamke unamkataaje mwanao? Na unafanya hivi kumfurahisha mwanaume ili mwanaume aseme yes, this is a fresh woman. But I thought uzuri wa mwanamke ni kusema ukweli na kusema yes, nina watoto wawili wako kijijini.
Yeah, mbona wapo watu wameolewa jamani, wana watoto watatu, kila mtoto na mama na baba yake, lakini wengine wanaolewa.
Hawasemi ukweli.
Kwa hiyo nadhani ndo tunarudi kwenye ule msemo ambao mara nyingi tumekuwa tukiusema kuwa adui mkubwa wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Yes. Ni mwanamke mwenzako
Mboni, kabla ya huyo adui, ambapo mimi sijauona huo uadui kwa kweli, tunaongezea mno chumvi nyingi. Mimi naomba bado nataka kuangalia mijini wanawake ambao wamepatapata elimu wakawa wanafanya kazi mijini, kwa mfano kwa nchi kama Tanzania. Alafu tutoke Tanzania tuje Afrika, tutoke Afrika twende kwenye mabara yote ya dunia. Hebu tuache hii dunia ya kwanza tuende. Unajua wanawake wengi sana hawajapata elimu hiyo, na hata wakafika kwenye hapa labda wakaumizana, wakafanya hivi, ama labda wakaficha watoto. Mimi naomba tuende kwenye hawa ambao ni masikini, manake na wengi sana umasikini mwingi sana huko kwa wanaume kuliko kwa wanawake kuliko
Kwa wanawake,
kuliko wanaume.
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 Yes.
Tuende kwenye familia masikini zisizokuwa na chochote. Hawa watoto wa kike wanatumika kiasi gani kulea zile familia, kushiriki katika kunyanyua zile familia? Kukiwa kuna huo umaskini, kukiwa kuna ugonjwa, kukiwa kuna njaa, kukiwa kuna vita, mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, tuchukue hawa watoto wa kike ambao hawajaona hata darasa, lakini wanabanwa na mila, wanabanwa na desturi. Usawa si wa misuli, Usawa ni ile haki yetu tu ya kuishi ya kibinadamu, kwamba na mimi ni mwanadamu, ukinikata damu yangu si kijani, itatoka nyekundu. Na mimi ukinikata nasikia maumivu, na mimi napenda kupendwa. Vitabu vya dini vilisema mwanamme mpende mke wako, fanya kazi kwa jasho umlishe mke wako. Leo si tunabeba mabeseni ya matunda tuwalishe waume zetu.
Imagine.
Very bad.
Wanaume kuna sehemu mnakosea.
That's it.
Wewe ambao unaangalia Mboni Show sasa hivi, mwanamke inabidi uwe balozi wa kuweza kumsaidia mwanamke ambaye anahitaji msaada.
Ni kweli, na imeandikwa Mboni, kabla kumaliza, imeandikwa kwamba mwanamke mheshimu mume wako.
Kumalizia.
Kuheshimu huku sio kuogopa, manake hicho ndo tunachokoseaga. Kwa hiyo ninachoomba hapa wanawake, jamani, tuwapende na tuwaheshimu. Actually kupenda ni kazi ya mwanaume. Sisi inabidi tuwaheshimu. Unamuheshimu sio kwa kumwogopa, unamuheshimu kwa kufanya yale anayoyataka na kuhakikisha unajiweka, unajiposition vizuri, upendwe kama mke. Na vile vile tuache kuchukiana wanawake, tubebane jamani, tubebane. Yani mimi bado, yani
Mimi naomba nimalizie
Mama
tubebane.
dakika chache.
anaangalia kwenye hiyo la kuchukia na wanawake, mimi nikisema nimalize.
Amna hiyo, mimi nakataa.
Mama nyinyi huko kwenye hicho kizazi chenu nyinyi hampo, ila sisi kwenye hii generation ambayo sisi tupo, yani huwezi kuniambia kitu kama wanawake.
Haya. Mimi hawaelewi Mboni. Kina mama hawaelewi. Oh.
Mimi kiukweli mimi nasema, yani mimi nasema through my experience. Unajua kila mtu napenda aseme kile ambacho amekipitia.
Yes. Yes.
You feel it.
Yes.
Kwanza niseme tangu nimeanza harakati za Mboni Show 2012, Mboni Show mpaka leo 2020, wanawake ambao wamenisupport hawawezi kuzidi watatu. Yani sidhani kama watano wanafika. Lakini mtu ana sehemu ambayo anaweza kukusaidia, lakini hawezi kukusaidia kwani nani Mboni? Unambeg, unajua mpaka unamwambia mtu, unamwambia jamani dada, hunijui. Yani unambembeleza mwanamke lakini hawezi kukusaidia.
Lakini wanaume.
Acha tu hayo ya kuchukiana.
True.
Acha tu hayo ya kuchukiana.
Kwenye misiba tunasaidia, kwenye harusi tuko pamoja,
Yes, kwenye misiba.
Tuko
tuna vikoba
Lakini kwenye
kwenye maendeleo mama, hapana.
sasa, tuna sako.
Kwenye misiba hii ni ili watu wengine wasitucheke
maendeleo
Ndio maana nasema tapo la wanawake tunatakiwa sasa na sisi tuilieleze zaidi na zaidi,
mpaka na sisi tusaidike.
ndio hicho nachosema, wanawake tupendane, wanawake tusapotiane.
manake ndiye mwokozi atakayetuokoa.
Amina.
Kusapotiana hakuna.
Hakuna kabisa mbona.
Mimi natoa tu hichi kidogo, sijapenda kuizungumzia lakini nazungumzia kwa sababu ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Mimi mama nimeolewa, inawezekana wewe huko kwenye mitandao hivyo, Mateo najua yeye atakuwa anapata hizo kwa sababu vitu vyake vingi anafanya hivyo. Nilipoolewa mimi Lilian Shahidi, nilitrend 2 weeks natukanwa kwenye mitandao.
Yes. Kweli.
Wiki mbili natukanwa kwenye mtandao.
Na wanaotukana ni kina nani?
Of course ni wanawake. Mtu
Asante.
Wa umri upi?
na, tena nawajua.
Wa umri upi?
Ndio hii generation yetu sisi.
Ndio rika letu sisi mama.
Ndio maana nasema
Kwa hiyo
Ndio
mama, nyinyi huko
inabidi
hilo.
kwenu
Yeah.
tuwaelimishe na nyinyi.
mko sawa, mko very safe, lakini huku sisi bado kuna changamoto. Unanitukana afu nimekuzidi kila kitu. Nimekuzidi uzuri, nimekuzidi pesa, nimekuzidi elimu. Elimu sio lazima uwe na madegree, lakini mimi labda na exposure na nini, lakini unakaa unanitukana mwanzo mwisho.
Exposure maybe. Yeah.
At the end of the day ndio hivyo, ndio nishaolewa tena, nampenda kweli mume wangu.
Mimi msimu, msimu.
Hongera.
Hongera sana.
Unajua hili mimi nalielewa hili hasa kwa Tanzania, lakini mimi naweza kusema ni ushamba.
I understand you, mama. Yeah. Yes.
Huu ni ushamba.
Waambie mama.
Halafu pana kitu kilikosekana hapa katikati. Kuna kama generation moja imepotea.
Gap.
Kwa sababu nilipokuzwa mimi, nilipokuwa nakuwa mimi mpaka nimekuwa msichana, haya mnaosema hatupendani hatupendani,
Yalikuwa hayapo.
Yalikuwa yapo lakini sio hivyo.
sio hayapo, hayakuwepo sana. Lakini pia unajua kuna kitu kinaitwa divide and rule. Kwa sababu wanawake tunapiga sana kelele kwamba wanawake hatupendani, na wanaume ndio wanatucheka, wanafurahia vita vya panzi, furaha kwa kunguru, na
Ndio.
Na ndio maana wanatutumia
wanataka tubaki hivyo hivyo,
Yeah.
sisi.
Yes.
unaona kwamba hatupendani. Wanawake tunapendana sana, kwenye misiba tunabebana, unaona, kwenye harusi tunabebana, kwenye vitu vingi. Lakini huu umri wenu,
Mama, kwenye harusi nitakataa.
Mama, tunaenda tunabebana.
wacha nikueleze
Mama
Ngoja
sasa,
nakukatiza.
aseme.
Hawaelewi mbona mama.
wacha sio
Mama nakukatiza Kidogo samahani. Hapo hapo kwenye harusi.
Ndiyo.
Mimi yani nakwambia, mimi nakwambia kuhusu mimi.
Ana experience, yeah.
Tuko kwenye group, let's say. So unajua wanawake tuna magrupu ya hiki na hiki na hiki. Ndoa zetu za Kiislamu. Mimi nimeolewa na miaka 40.
Ndiyo.
Sikutaka kila mtu ajue mbona anaolewa kesho. Hapana, nimetaka iwe surprise. Imagine nimefunga ndoa ile yangu ya ndoa, lakini kuna wale wa rafiki zangu wa kike kwenye groups wote wamenunia, wamenuna na hawakunipa support mpaka nimeolewa. Kwa sababu gani?
Unaona mama hapo inauma.
Eti sijawashirikisha kwenye ile ndoa. Mbona hajatuambia anakuja kutoa? Jamani,
Mimi naona hivyo ni vitu
Imagine mama.
Hivyo ni vitu
very personal.
Mama vipi?
isolated. Hivyo no, kabisa.
Lakini ngoja tuongee juu ya wanawake kama wanawake.
Jumla.
Nendeni
Yes.
kama mama
vijijini mkaone.
Hivyo ni vitu
alivyosema ni
Mama
tulia.
Tanzania, lakini mama,
amejifungua, wanawake wanakuja wamebeba kuni, wamefanya nini.
Hivyo ni vitu isolated sana. Yes. Kuni, maji, anapikiwa kila kitu.
Sasa tuseme tunachotaka kwenye hili kapo la wanawake, tunataka kuziba hiyo generation gap. Kwa
Yes.
yes,
hiyo tuna kitu,
Sana.
generation yetu hiyo,
Yenu
ngoja,
yes,
nyinyi.
kuna kitu tunakiita intergenerational. Kwa hiyo tukae kama hivi
intergeneration,
Kama hivi.
tulivyokaa,
yes,
Yes.
tuzungumze, nyie mwelewe sisi tumetoka wapi, bibi yako alitoka wapi, na kama tunavyosema yale ambayo yakufaa tuyaache, lakini tuwajengee nini hii ya sasa hivi. Na usisahau kwamba nyie sasa hivi mnalelewa zaidi na mitandao. Sisi hatukulelewa na
Ndio.
ni kweli kabisa, mitandao
mitandao, tumelelewa kihalisia.
Sawa kabisa.
inatupotosha mama, eh?
Halafu nikwambie kitu kimoja.
Nameisha.
Hawa wanapata matatizo kwenye generation yao kwa sababu wao wenyewe wanaringiana. Wao wenyewe hakuna umoja, hawakai,
Halo.
Ndio
Sasa inaumia.
unajua hawana umoja wa kukaa na kueleza matatizo yao, wanachokipenda wasichokipenda kufanyiwa wao katika rika lao.
wanatuniana misuli.
Kila mmoja anajimwamba fai. Unaona sasa ndio maana wanatukanana.
Wanatuumiza mama, usipojimwamba pale unaumia mama.
Lakini mimi kwa kumalizia nani hii Mboni, mimi naomba kitu kimoja tu. Kwa hii siku ya wanawake duniani, mimi nimeona kuna kampeni moja nzuri sana inaitwa Kipepeo. Kampeni hii ambayo ni global funded na iko kwenye Mkapa Foundation. Mimi naomba hili jambo zuri lisiishie watu wanaenda kuzindua tu na kuzungumza kwenye hadhara, wanafunzi wamechanganywa wanaongelea.
Wachache
Hivi haliwezi kwa mfano likawekwa kabisa kwenye curriculum ya shule? Kwa sababu tatizo la watoto wa kike hasa kujijua, hata miili yao, kujua hii elimu ya
makuzi.
makuzi na uzazi ni shida sana. Tusiangalie tu mijini, tuangalie na mpaka vijijini.
Ndio hicho.
Haiwezi kweli Tanzania ikawekwa kwenye ratiba kabisa, ikafundishwa shuleni, wakafundishwa hawa wajitambue toka wakiwa wadogo. Mimba za utotoni zinaharibu maisha ya familia, ya binti na familia, lakini pia inapunguza hata pato la taifa kwa sababu ni nguvu kazi inakuwa imepotea. Mimi hili ni ombi langu. Umi mwalimu, naomba ulishughulikie hili tafadhali.
Thank you so much mama. Ah, topic imekuwa tamu, imekuwa moto. Imagine muda umeisha, yani imagine muda umeisha.
Yeah. Da. Na nyinyi
Ah,
Ah,
mnatambiana.
ah,
tupendane mama.
Mnatambiana.
wana wivu babu mama we, wivu tu
Wana wivu mama.
Hamshirikiani. Ah, unaona sasa?
huo. Hey.
Unaona conclusion?
Hilo ndio tatizo la generation hii.
Unaona conclusion anayo conclude. Wako very judgmental.
Yeah.
Nyinyi ndio hampendi wenzenu.
Mama wanaumiza.
No, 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 mko very judgmental.
Yaani kutambiana,
Yaani sasa hivi jambo kubwa
Mama wanaumiza.
kuonyeshana, kufanya nini?
eti jambo kubwa sasa hivi, jambo kubwa sasa hivi linalo trend Dar es Salaam hapa.
Ah.
Instagram
Wanawake wanataka wapostiwe, waume zao waposti Instagram.
Mpostiwa muhimu.
imehusu una mposti ikitokea bana, sio kila siku wanakwambia eti wewe usimposti ataibiwa.
Yaani wanaona ni jambo la maana sana. Apostiwe Instagram. Amposti. Maisha ardhini mmehamisha, mmeweka
Mposti.
Yaani priorities za maisha zimebadilika.
kwenye mitandao. Hakuna nonsense tupu.
Kiukweli kweli mama, mitandao
Leo mimi mliniona picha yangu ile na nywele za nyekundu ni nonsense.
si lazima.
Mtalea watoto saa ngapi?
Mama nimesuka.
Watoto wawe na maadili saa ngapi? Kwendeni zenu huko nyinyi.
Jamani, thank you so much.
Thank you so much.
Kaeni nafunga.
Sasa
Ah, show ilikuwa iko moto sana, yani muda naona hautoshi na vitu vingi, madini ni mengi sana. Umesikia mama zetu hapo, tulikuwa tunajaribu kidogo kuvutana watoto na mama, generation yao na ya kwetu iko vipi.
yeah.
Thank you so much mama yangu, Mama Terry, kwa kuja katika The Mboni Show. Nimefarijika mno, lakini naahidi hii tutairudia tena tukiwa studio, na sikio tunataka audience directors, naomba audience jamani iwe ni wanawake. Thank you so much Lilian, and we are looking, by the way, we are looking forward kufanya kitu mimi na Lilian kwa sababu tuna mambo mengi sana.
Asante.
Yeah.
Dr. Dina, asante sana kwa kuwa katika The Mboni Show. Kabla sijafunga na kitu kinaitwa karata za Mboni.
Karata.
Karata za Mboni.
Hey.
Hizi karata za Mboni sitaki kuzungumzia. Mimi nitachanga tu, alafu utakachokutana nacho kwenye karata nadhani ndio sisi tutakuwa tunafunga show. Kwa hiyo
Okay.
naomba tuone karata za Mboni leo kutakuwa na kitu gani katika wageni wetu. Hizi ndo karata za Mboni kama ambavyo mnaona zina logo ya Mboni. Hizi ndo karata za Mboni. Kwenye hizi karata kuna vitu kimeandikwa vitendo, kwa hiyo it depend unaokota kitu gani. Kwa sababu tuko watatu, naomba wakina mama wenye mchague nani achague hii, nimpe hili fungu la karata za Mboni. Mama Terry. Karibu mama. Kama utachanga utachagua, ruksa.
Toa sauti ya mnyama umpendaye. Mie huyo. Wewe unajuaje kama kuna mnyama ninayempenda?
Huna mnyama ambaye unampenda? Ehe, toa sauti basi.
Wow, mnyama nimpendaye. Mimi labda nampenda paka.
Haya, tunaomba sauti yake. Umetisha. Mama umeua. Mama umeua. Thank you so much jamani, nashukuru kwa kuwa nanyi katika The Mboni Show. Kama ambavyo nimesema, looking forward kufanya mambo mengi na kuzungumza mambo mengi ambayo yanamuhusu mwanamke.
Sawa kabisa. Asante sana Mboni.
Thank you mama.
It's a pleasure. Mommy, thank you.
Asante. Thank you so much ZSSF. Asante sana makeup artist wangu leo sio Maxwell Sanura Beauty. Thank you so much. And dressed by Rosella Fashion, my mom. Thank you so much. Asante kwa kuangalia The Mboni Show. Usisahau kusubscribe channel yetu YouTube ili uweze kupata kila ambacho kinatokea na kile ambacho anafanya Mboni. Bila kusahau Instagram yetu ni The Mboni Show. Bila kusahau namba yetu ya simu iko hapo chini. Hiyo namba yetu ya simu katika kile kipengele chetu kitamu, My Dream Come True. Thank you.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.